Mimi nimekuwa nikizungumza sana kuhusu jangwa la ufisadi katika Kenya. Katika miaka 6 iliyopita, serikali ya Jubilee imetenga ama imetumia 165 billion Kenya shillings kwa sekta ya maji. Lakini ukitembea pahali wanasema kuna damu, hakuna damu. Pahali wanasema boreholes zimechimbwa, hakuna. Lakini watu wameenda na pesa za Wakenya 165 billion. Na hiyo ni sekta ya maji pekee. Kuna sekta zingine pia pesa zimeporwa. Na ndio kwa sababu mimi nasimama hapa nikisema afadhali hata nibaki kwa upinzani mwenyewe nikizungumza, lakini nisiingie kwa mtego wa kuwa mmoja wale ambao wanapora pesa za wananchi alafu wanadanganya kwamba ndio wanajengea wananchi makanisa. Mimi nilikuwa nauliza, na mimi nauliza hapa, tumeweka pressure, nimeanza huu mjadala. Kutoa sio shida, kusaidia kanisa sio shida, lakini wewe mzazi, wakati kijana yako ama msichana wako anapata kazi, siku ya kwanza anakuletea mkate na Blue Band kwa basket, mshahara wake wa kwanza, unafurahi. Baada ya miezi michache anakuletea mbuzi, unafurahi, unasema hii ni promotion. Baada ya siku chache, mwaka moja, anakununulia ng'ombe ya maziwa, unafurahi, unaona hii inawezekana. Lakini baada ya miezi miwili unaona, ama miaka miwili, unaona huyu kijana anakuletea ndovu nyumbani. Lazima wewe ulize, wewe mtoto wangu, ulipoanza kupata mshahara nilikuwa naona vile unaniletea zawadi nyumbani, nikaona hii ni sawa, unajijenga vizuri. Lakini umeleta ndovu, haujakaa, lakini umeleta ndovu nyumbani, pembe za ndovu umeleta. Nataka nikuulize, ulianza kuwa lini muwindaji haramu?
Na Mungu ni moja. Mungu ni ile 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 sisi wote tunaabudu. Na vile mumesikia saa hizi tunaelekea mahali ambaye hii nchi inataka maombi mingi sana, na maombi mingi zaidi, kwa sababu ufisadi umezidi, porojo umezidi, dhulma imezidi, mali ya wananchi inaporwa. Na hayo yote ni maombi ya Mungu atusikie. Tunamuomba Mungu ule mmoja ndio inaweza kutusaidia.
Mimi pia ni mtoto wa pasta, mama yangu ni pasta. Yale wananena ni ukweli na ukweli mtupu. Mimi vile nilisimama hapa, mimi najua huyu jamaa ni mdosi wangu. Na 2022 mimi nimeambia Musalia Mudavadi, wewe ingia kinyang'anyiro, sisi tunataka uwe kwa Jamhuri ya Kenya rais wa tano. Wangapi wanakubaliana na mimi hapo? Kwa sababu kila wakati imekuwa president ikitoka Central inaenda wapi? Rift Valley. Ikitoka Rift Valley inarudi wapi? Central. Ikitoka Central tena irudi Rift Valley.
Sisi ni wafugaji, hatulimi huko kwetu. Na ng'ombe ikizaa ndama, ikizaa mtoto yake, si inanyonyesha? Hiyo ng'ombe inaweza nyonyesha mtoto mwingine. Sisi kikwetu, ili ukamue hiyo ng'ombe lazima kwanza inyonyeshe, na kabla inanyonyesha inanusa kwanza, si ndio? Ikisikia harufu hii ni yake, ndio inafanya nini? Alafu unasukuma kando, ndio unafanya nini? Hiyo ndama ikikufa utafanya namna gani? Sisi huwa kawaida bado tunatoa ngozi ya hiyo ndama, tunakausha ndio ikubali sasa bado kuendelea kukamuliwa.
Iko ng'ombe ingine sasa inaweza kubali njao ya hapa iende inyonye. Iko viongozi wetu wanataka kutuambia iko ng'ombe ya jirani huko, sisi ndama yetu tukienda upande hiyo itakubali kutunyonyesha. So mulisikia hiyo maneno?
Ndumbu yo mwana wefwe, ndumbu ndumbu. Nimesema tuko kwa safari, si ni kweli? Nyinyi ndio wamama mmezaa Musalia, mtatembea na sisi kwa hii safari, mtatembea na sisi. Ndikhuluchendo, ndikhuluchendo, ndikhuluchendo. Asanteni sana.